Mimi huwa sielewi siku zote.
Eh.
Ateba amefanikisha kufunga magoli 13
Mm. Ndio.
Yeah.
ndani ya kikosi cha wanamsimbazi.
Cha wana Msimbazi.
Hii inatupa jibu kwamba huyu sio mtu wa mchezo mchezo.
Ni mtu wa maana pia.
Ah, okay.
Kwa sababu kuna wengine hawajafikisha hata mabao
Eh.
Mm.
6 tu. Sawa sawa, lakini ikafikisha 13.
Sasa Ndiyo.
Sasa mimi najiuliza, huyu Ateba tatizo ni nini? Au tatizo ni nyota? Yaani Ateba shida yake ni nini? Au tatizo ni nyota?
Mm. Ni kwa nini asemwe vibaya wakati anafanya vizuri?
Nadhani najaribu kuwaza, inawezekana nafasi alizopata ni nyingi zaidi
Aha.
kuliko
Idadi ya mabao aliyoyafunga.
yeah. Na ni kweli hilo, mimi naweza kuwa shahidi mzuri kwa sababu nimeangalia pia mechi nyingi za Simba na zile pia ambazo Ateba amecheza.
Mm.
Kwa yani Ateba anaweza akapata nafasi za wazi labda 5,
Je.
Mm.
akaitumia moja.
Tunamhukumu kwa kupoteza nafasi au tunamhukumu kwa nafasi alizozipata? Kipi tunatakiwa tukichukue?
Hapa
Kwa sababu kama kupoteza nafasi nyingi, Cristiano Ronaldo anapoteza nafasi nyingi, Messi anapoteza nafasi nyingi, Prince Dube Mpumelelo anapoteza nafasi nyingi, Mzize Clement anapoteza nafasi nyingi sana.
ndiyo kweli kabisa.
Kwa nini Ateba alaumiwe?
Kwa nini Ateba?
Na hapa ndipo ambapo huwa unaibuka mjadala mkali sana kati ya baadhi ya wachambuzi. Kuna baadhi ya wachambuzi wanaamini mpira katika takwimu, na mpira ukiweka katika takwimu utagundua Ateba ni mtu bora, lakini tukienda kwenye uhalisia unagundua bado kuna namna ambapo watu kama hawamuelewi, wanaona kama ni mtu ambaye bado uwezo wake ni mdogo au ni uwezo wake wa kawaida, lakini kila ambacho amekifanya kwenye timu yake ya Simba bado pia kuna wachezaji wengine ambao walipewa nafasi na hawajafanya vile vile.
Ndio. Mm. Anajitafuta.
Ile japo mimi binafsi bana, Ateba akiondoka taumia sana kwa kweli.
Kabisa nakuona.
Yani tuko kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo Simba alione hili, Ateba asiondoke.
Mimi huwa na sawa.
Yaani Simba wanabembelezwa.
Kabisa, unafikiri itakuwaje?
Yaani hao wanaobembeleza Simba waulize wao ni wanachama wa Simba.
Mimi ni mwana michezo tu.
Ah.
Napenda michezo.
Kwa sababu Ateba
Rafiki yangu Leonel Ateba Mbida,
DMB.
ndiye
natamani endelee kumuona pale Simba.
ilifikia hatua, unajua Ateba wanamzungumzia hadi yani kwamba ananenepa sana. Sasa kuna wakati tunajiuliza, au sina bahati au mambo hayajanyoka, maana na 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 na.
Mambo ya power.